Habari za wakati huu wapenzi watazamaji wetu wa Jikubali TV. Leo mko nami tena rafiki yenu kipenzi kabisa. Nimekuja kuwaletea stori zetu zile zile za The Hidden Story. Stori zilizojificha. Mkiwa na mimi msomaji wenu vile vile wa siku zote kabisa, wa siku wiki ile iliyopita, ni mimi MC wenu Malikia wa Mipasho. Nataka niwape mipasho hiyo sasa ya siri zilizojificha. Yule asiyeangalia wiki ile, basi naomba shoga yangu chukua simu uangalie kile kipande cha kwanza ili uje umalizie hichi kipande cha pili. Kitamu pambe tena, shoga yangu utayajua mengi. Kwa nini usimwamini mwanamke? Historia yetu, kwa nini usimwamini mwanamke? Wewe unajua ni nini? Tuendelee na stori yetu. Tuliachia wiki ile Malaika akiwa kwenye kujiuliza, akiwa kwenye jazba na kilio, kipo kitu atamfanyia maskini Malaika wa Mungu. Kipo kitu atamfanyia. Atamfanyia nini? Hebu tuangalie huyu mke wa Juma anaenda kumfanyia nini mume wake. Jamani, huwezi amini, ghafla tunamuona mke wa Juma yuko kwenye bodaboda. Akishuka kwenye bodaboda anaingia kituo cha polisi. Ha! Nadhani watu wote tumeachia mdomo watazamaji. Anaenda kufanya nini polisi wakati na yeye anahusika kwenye hilo swala? Anaenda kusema nini? Hebu tuangalie, tuangalie itakuwaje. Huwezi amini, mke wa Juma alifika akawakuta mapolisi, akawasalimia kwa huruma sana, wakamkaribisha kwenye kiti. Karibu dada, una tatizo gani? Mke Juma akaanza kuongea, polisi, na siri nzito sana katika moyo wangu, naona aibu hata kuisema hii siri. Polisi alimnyamazisha akamwambia, dada, nyamaza kwanza, tuelezee vizuri, ni siri gani hiyo? Nimeshuhudia mauaji kwa macho yangu mawili haya. Ni siri hiyo ninadumu nayo miaka 4. Mume wangu alifanya tukio zito sana ndani ya nyumba yetu. Polisi alimwambia, hebu nyamaza, tuelezee vizuri dada, sasa unalia, tuelezee vizuri ile habari iliyonyooka. Polisi, inaniuma, hata kesho naweza nikachomwa moto, lakini nilikuwa naogopa. Mume wangu alinitishia maisha. Kwetu alikuja mgeni polisi, huwezi amini, akiomba hifadhi. Ilikuwa ni saa 4 ya usiku. Mume wangu alimkaribisha ndani. Baada ya kumkaribisha ndani yule mgeni kumbe alikuwa amebeba dhahabu katika begi lake. Mume wangu hakulala vizuri, alikuwa anahangaika usiku huo. Nikamwona ghafla ametoka ndani ya chumba anaondoka, na sio kawaida yake. Nilimfuatilia nyuma nyuma. Siamini macho yangu, alimchinja yule mtu. Polisi walimwambia, hebu nyamaza, tuelezee vizuri, unajua ni swala zito sana. Afande Mushi, huyu dada na kitu kabisa kipo, hebu tuelezee vizuri dada, na naomba unyamaze kabisa, tuelezee hili jambo ni zito na jambo hili kubwa sana. Polisi baada ya kumchinja alichimba shimo kubwa, Akaanza kumfukia yule baba. Hebu subiri kwanza, subiri kwanza. Hilo shimo alichimba hapo hapo ndani ama alichimba wapi? Afande, alichimba mule mule ndani. Baada ya kumtupia yule mtu mule, nikapiga kelele, ndipo aliponiona na kunikamata kwa nguvu na kunishikia kile kisu kinachotoa damu na kuniambia, ukijaribu kusema chochote nilichokifanya mimi nitakupoteza katika maisha yako. Huwezi amini afande, nilinyamaza nikiwa natetemeka, kwa sababu yule mimi ni mume wangu, unajua ni mume wangu, lakini nimeona leo hapana, liwalo na liwe. Niamua nije niseme hii siri, na nawaombeni, niko chini ya miguu yenu, niko chini ya miguu yenu, naomba msije mkasema hii siri, mkasema kwamba mimi ndo niliwafikishia ujumbe huo. Polisi walimnyanyua yule dada na kumrudisha kwenye kiti. Walimwambia, asante sana dada, tupe namba ya nyumba, tutafika hapo leo jioni. Sawa sawa, nenda kwa amani dada, hatuwezi kukutaja. Sawa, nashukuru. Huwezi amini rafiki yangu. Aliondoka mtoto wa watu maskini, aliondoka mpaka nyumbani. Alirudi akafanya kazi zake. Mume wake naye alirudi kazini, wakasalimiana vizuri, wakakaa kwenye sitting room, wakapiga stori za hapa na pale. Huwezi amini, siku hiyo ndani kwao kulikuwa na muda si muda, giza lilipoanza kuingia, mapolisi walitanda nyumba nzima, walizunguka na wengine wakigonga mlango na kuingia ndani. Wa kwanza kufungua mlango ni mwanamke. Waliingia mababa mashupavu wawili, wakamwambia Juma, uko chini ya ulinzi. Mwanamke jamani, hamwezi amini. Mnajua hamwezi amini nyinyi? Jamani, mume wangu amewafanya nini? Amefanya kitu gani mume wangu? Mnatoka huko mlikotoka, mnamwambia mume wangu uko chini ya ulinzi. Amewafanya kitu gani? We mwanamke, tuwache tufanye kazi yetu. Unaingilia ingilia, unajua kuna nini hapo, unaingilia ingilia wewe. Lakini siwezi kukubali tu kitu eti mume wangu mnamshika na sijui ni sababu gani mnamshika mume wangu. We dada, hapo mume ndipo alipoongea, nimefanya kosa gani? Naona mmekuja tu mnanikamata, nimefanya kosa gani? Mbona hamna mtu niliyomfanyia kitu? Nimetoka zangu kazini, nimerudi zangu nyumbani. Kuna kitu gani nimefanya? Utaenda kujua kituo cha polisi. Usiende kutuuliza uliza maswali, utajua kituo cha polisi.